Hakuambii hilo. Atakuambia maneno ya upole. Ukiingia kwenye ile imani utamezeshwa yale maneno, utaambiwa maadui zenu msiwafanye urafiki wa Kristo na Mayahudi. Utamezeshwa yale maneno, lakini anapokuja kukushawishi hakuambii hayo maneno. Ukishaingia ndio anakufundisha. Ukishaingia akifundisha yale, unabadilika, unakuwa mbaya. Sasa Muislamu ninamshauri atafakari sana imani yake. Mungu wa kweli ni Kristo Yesu. Mungu wa upendo ni Kristo Yesu, anayehimiza upendo kwa wanadamu walio na mwili kama wa kwangu. Kuna hadithi sikumbuki, kwa Waislamu wanasema ndugu yake ni nyumba 40 kulia kaskazini, yani kaskazini, kusini, mashariki na kadhalika, nyumba 40 zinazobidi hapo sio ndugu. Lakini Yesu hahesabu nyumba. Yesu anasema mwanadamu mwenye umbo kama la kwangu ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, niwe na upendo naye. Nilikuwa natafuta hapa kitabu cha Warumi sura ya 12, nitaanza ule mstari wa 14, kama nitakuwa nakumbuka vizuri. Unasema hivi: wabarikini wanaowaudhi, wabarikini wanaowaudhi, wabarikini wala msilaani. Furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge, msiwe watu wa kujivunia akili. Msimlipe mtu uovu kwa uovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu, mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, asema Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo unampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Huyu ni Kristo Yesu, anatufundisha hayo. Mimi Muislamu natakiwa nimpende. Na ndio maana kuna kitu hapo labda nitakuchekesha kidogo. Kuna jambo ambalo Waislamu wanalipigania sana, kuchinja wanyama, kwamba anayetakiwa kuchinja ni yeye. Sasa Wakristo kwa kutaka upendo na Waislamu, akiwa na kuku wake anamtafuta Muislamu, Muislamu ana njoo uchinje, lakini anataka awe karibu naye, kwa sababu Mungu ametufundisha upendo. Kwa hiyo Mungu wetu sisi ni Mungu wa upendo. Na Yohana, kuna maandiko mengi Yohana alituambia huwezi kusema unampenda Mungu wakati unamchukia ndugu yako unayemuona. Waraka wa kwanza Yohana nafikiri sura ya 4 kama aya 20 hivi. Utanisamee kama nitakuwa nimekosea utakapoenda kufuatilia, lakini waraka wa Yohana sura ya 4 aya 20, kumbukumbu zangu zinanipa hivyo kwamba Yohana anatuambia huwezi kusema unampenda Mungu usiyemuona wakati huo unamchukia ndugu yako unayemuona. Ndugu yako ni yule mwenye mwili kama wewe. Sisi sote tunaitwa wanadamu, maana watoto wa Adamu. Kwa hiyo baba yetu ni mmoja anaitwa Adamu. Lakini imani zinatutofautisha, maana tunaabudu miungu tofauti tofauti. Amina. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina, amina.
Sasa naendelea na hoja yangu ya uongo wa Muhammad. Nataka nisome kitabu Suratul Hudi sura ya 11, kitabu cha Qur'ani sura ya 11 aya 13. Kuna mengine tutayaacha. Watakuja wenyewe, watakuwa na komenti zao, watakuwa na maswali yao. Kwa hiyo kwenye komenti na maswali ndiko tutakakopata kuongea zaidi. Na nawajua Waislamu hawatauliza, kwa sababu wanajua wakiuliza tutaongea mengi zaidi ambayo hawakuyasikia na hawataki waisikie. Amina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hii nasoma Surati Hud juzuu ya 12 aya ya 13. Sura ya 11 aya ya 13. Maneno yanasema hivi: ndiyo kweli wanasema kuwa ametunga mwenyewe Muhammad kitabu hiki. Sema basi leteni sura 10 za uongo uliotungwa mfano wa hii Qur'ani, na waiteni muwawezao kuwaita badala ya Mwenyezi Mungu, waje kuwasaidieni kutunga hivyo ikiwa mnasema kweli. No, naomba unisikilize kwa makini afu sikilize pointi yangu. Ndiyo kweli wanasema kuwa amekitunga mwenyewe Muhammad kitabu hiki. Wale waliokuwa wanamsikiliza, walivyomsikiliza hapana, hawakumkubali. Wanasema huyu, haya maneno siyo ya Mungu, haya katunga mwenyewe. Sasa hapa maneno yanayofuata ni wahai, ni mafunuo. Yanasema hivi, sema basi leteni sura 10 za uongo zilizotungwa mfano wa hii Qur'ani. Nyinyi huu ni maneno ya uongo. Sasa leteni sura 10 zilizotungwa mfano wa hii Qur'ani. Anasema na waiteni mwawezao kuwaita badala ya Mwenyezi Mungu waje kuwasaidieni kutunga hivyo ikiwa mnasema kweli. Maana yake ni kwamba tungeni uongo wa aina yoyote, tunga kila aina ya uongo utakaotunga. Sura 10 za uongo hazitafanana na uongo wa Qur'ani hii. Maana uongo ni zaidi ya uongo. Mwenyewe anasema, anaambiwa sema leteni sura 10 za uongo mfano wa hii. Manake hii ni uongo, lakini uongo huu hauwezi ukafanana na uongo mwingine wowote. Huu ni zaidi ya uongo. Kwa hiyo tunaposema huyu ni mtume wa uongo,
Mwalimu, sio kwamba anamaanisha kwamba kwa sababu huu sio uongo, hebu leteni huo uongo.
hajasema sio uongo, amesema leteni uongo mfano wa hii.
Hebu turudie tena hapo mwalimu, turudie tena mwalimu, ili tuende pamoja.
Anasema hivi, ndiyo kweli wanasema kuwa ametunga mwenyewe Muhammad kitabu hiki. Mafunuo yanakuja, sema basi leteni sura 10 za uongo zilizotungwa mfano wa hii Qur'ani,
Sura 10 za uongo mfano wa hii Qur'ani.
zilizotungwa mfano wa hii Qur'ani. Tuko pamoja hapo? Leteni sura 10 za uongo zilizotungwa mfano wa hii Qur'ani.
Sio kwamba alikuwa anataka kuwathibitishia kwamba leteni basi, kama kuna uongo unaweza ukatungwa kama huu leteni. Sio maana yake hiyo.
Maana ya halisi ya hapa ni kitabu kimetungwa kwa uongo wa hali ya juu, uongo ambao hautafanana na uongo mwingine wowote. Hebu twende aya 35.
Sawa.
Kwenye sura hii aya 35 ina maneno yanayofanana. Inasema hivi, ndiyo kweli wanasema makafiri wa Maka kuwa mtume ametunga mwenyewe hii Qur'ani. Sema kama nimetunga basi jukumu langu ni jukumu langu, ni juu yangu mwenyewe, halikuhusuni kitu, na mimi ni mbali na jukumu lenu kwa mnayoyafanya ninyi, hayanihusu kitu wala hayanihusu kitu vile vile. Ninarudia, anasema hivi, ndiyo kweli wanasema makafiri wa Maka kuwa mtume ameitunga mwenyewe hii Qur'ani. Sema kama nimeitunga basi ni jukumu langu, ni juu yangu mwenyewe, haikuhusuni kitu, na mimi ni mbali na jukumu lenu kwa mnayoyafanya ninyi, hayanihusu kitu vile vile. Kama nimetunga, nimetunga mimi, nyinyi haiwahusu, nyinyi nawahusu nini? Mimi nimetunga mimi.
Kuna neno kama hapo. Hapo sio kama alikuwa na wakatisha tu maongezi yao bwana, kama nimetunga si nimetunga mimi. Kwa hiyo mtu akisema kama nimefanya hivi inamaanisha kwamba kafanya.
Kafanya. Kama nimefanya hivi, nimefanya mimi. Kama hajafanya, sema mimi sijafanya hivyo.
Sio kwamba hakutaka mazungumzo ya ziada na wale watu, alikuwa kama amechoka kuzungumza nao.
Sentensi fupi tu, mimi sijatunga mwenyewe.
Turudie tena mwalimu hapo mpaka tuende sawa.
Mimi sijatunga mwenyewe.
Turudie mpaka tuende sawa hapo.
Ndiyo kweli wanasema makafiri wa Maka kuwa mtume ameitunga mwenyewe hii Qur'ani.
Aha, ripoti hiyo. Wanasema.
Wanasema, wanamshutumu kama aya ya 13 walivyokuwa wanamshutumu.
Ehe. Ndio.
Sasa anaposhutumiwa, hata kama hajatunga, atasema mimi sijatunga. Lakini anaambiwa sema kama nimeitunga basi jukumu langu ni juu yangu mwenyewe, alikuhusuni kitu.
Kama maanake kuna uwezekano hajatunga.
Kama nimetunga, anaposema kama nimetunga ni jukumu langu mwenyewe,
Neno akisema kama nimetunga, ni jukumu langu mwenyewe kama nimetunga.
Haikuhusuni ninyi.
Si ndio? Ndio.
Haikuhusuni. Sasa kama ni mwana, neno kama lina tafsiri zaidi ya moja ujue. Kuna kama kuthibitisha kauli, kuna kama kukanusha pia.
Okay.
Sasa hii ni kauli ya shutuma ambayo anashutumiwa.
Ndio.
Kuthibitisha ukweli asingetumia neno kama, angetumia.
Mimi kwa mimi nilivyoiona ni kama mtu ambaye hakutaka tena maongezi ya ziada. Kwa hiyo akanasema, kama nimetunga mimi, hiyo ni jukumu langu, sio jukumu lenu.
Kwa hiyo kwa kauli, kwa maana nyingine, kwa tafsiri nyingine,
Maana yake anakatisha mazungumzo yao, lakini wakati huo huo amekubaliana kutokubaliana nao kwamba pengine hajataka kuwabishia wanachokisema kwamba ametunga, ila anawaonyesha tu basi kama nimetunga.
Sasa hii inathibitisha kwa tafsiri nyingine ya Kiswahili, inathibitisha hii ya kutunga. Sasa nimetunga hayawahusu ninyi na mimi sihusiki na mambo yenu. Twende kwenye sura. Ameshasema kabisa, na mimi ni mbali na jukumu lenu, kwa mnayoyafanya hayanihusu kitu vile vile. Kwa mnayoyafanya nini, yafanyeni, niyoyafanya mimi acha niyafanye. Maana kama ingelikuwa kutunga angewaambia kabisa hii sio utunzi, sio utunzi wangu mimi. Lakini anasema kama nimetunga mimi jukumu langu, nyie aliwahusu. Sasa twende mstari wa 34, sura ya 34 aya 40. Kuna maneno mengine yanayofanana na haya, utanielewa tu.
Ndio.
Na hata wale maulamaa wa Kiislamu wanaotusikiliza wapo hapo, akina Shafi, rafiki yangu sana Shafi. Shafi lazima ataenda kujibu. Aya 40 inasema hivi: na wakumbushe na wakumbushe siku atakayokusanya. Aya 44, aya 44, 34, 44 inasema, wala hawa Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki, wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea muonyaji kabla yako, basi wanajuaje kuwa huu ni uongo? Naomba nirudie.
Rudia.
Wala hawa Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki, wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea muonyaji kabla yako, basi wanajuaje kuwa huu ni uongo?
Huyo ni nani anayesema hivyo?
Kwa mujibu wa imani ya Waislamu ni Jibril, malaika. Kwa mujibu wa Waislamu ni malaika.
Huyo malaika anazungumza na Mtume Muhammad.
Anatoa unga. Sasa malaika naye anashangaa, wanajuaje huu ni uongo wakati hatukuleta kitabu kabla ya hiki?
Kwa hiyo maana yake Waislamu hawakuwahi kuwa na kitabu chochote kabla ya Mtume.
Maka hakuwahi kuwa na kitabu chochote, hakujawahi kuwa na nabii yoyote.
Okay.
Sasa alipoletewa ujumbe alijua watu wa Maka watakubali, lakini watu wa Maka wanasema huu sio, ni uongo. Malaika mwenyewe anashangaa, sawa amejuaje? Manake kama kingelikuwepo kitabu kabla ya hiki, huyu anapokuja wangejua moja kwa moja huu ni uongo. Lakini wanapotambua kwamba uongo tunadanganywa, huyu naye anashangaa, wanajuaje huku ni uongo? Maana tulileta hiki kitabu kabla yao. Naona ndugu hapa ana swali, anataka kuuliza swali. Karibu sana kwa swali.
Asante sana mwalimu mchungaji. Naona katika fundisho lako kwamba Muhammad ni nabii wa uongo. Naona unapingana na Yesu. Yesu alimtabiri mtume kabla hajaondoka. Akasema mimi nikiondoka nitawaletea msaidizi. Baada ya kuondoka Yesu, msaidizi aliyemtabiri Yesu ndio Mtume Muhammad. Kwa hiyo mchungaji, mwalimu, unapofundisha kwamba na Muhammad ni nabii wa uongo, inaleta maana kwamba unampinga Yesu. Maana Yesu alimtabiri Muhammad kabla hajaondoka. Vipi leo wewe unasema kwamba Muhammad ni nabii wa uongo kama upingani na Yesu? Asante.
Asante. Asante kwa swali zuri sana, swali zuri sana, na umenikumbusha maandiko ambayo yanatumika na Waislamu kwa ajili ya kudanganya watu. Kwa hiyo wao kwanza, kabla ya kwenda kwenye sura ya 16 aya ya 7 Injili ya Yohana, nataka nisome kwanza sura ya 8 aya ya 44 Injili ya Yohana. 8:44 Yohana, Yesu anawaambia Wayahudi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzifanya. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, wala hakuwa... Samahani, acha nirudie tena. 44, ninyi wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndio mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala kusimama katika kweli, kwa kuwa haimo hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Sasa huyo akitunga uongo, huwezi kutunga uongo utakayemzidi huyu. Kama tulivyoona kule, leteni aya 10 za uongo zilizotungwa kama hii Qur'ani, kama nasema kweli. Kwa maana hiyo kwamba uongo unatoka kwa yule adui wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Sasa tuje kwenye swali. Unasema mimi napingana na Yesu. Kama Waislamu wenyewe wanavyohubiri kwenye sura ile ya 16 mstari wa 7 Injili ya Yohana. Lakini nataka nikwambie kitu hapa ambacho wao nakifanya na wewe unayenisikiliza. 16:7 imehubiriwa sana na Waislamu. Inasema hivi: lakini mimi nawaambia iliyo kweli, ya wafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Sasa Muislamu anaposoma aya hii ili kumpachika Muhammad hapa, hamalizi huu mstari. Anasoma hivi: lakini mimi nawaambia iliyo kweli, ya wafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu. Takbir. Anaishia hapo. Halafu ndio anamtumbukiza Muhammad hapo. Lakini sentensi ya mwisho anashindwa kuimalizia, kwa sababu sentensi ya mwisho inasema bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Kwa hiyo huyu msaidizi ambayo Yesu anamhubiri atakuja, anapelekwa na Yesu mwenyewe. Kwa hiyo kama Muhammad ndio msaidizi, manake kaletwa na Yesu. Kama tulivyosoma katika Mathayo 23:34 anasema mimi natuma kwenu manabii. Nikasema kama Muhammad nabii wa kweli, basi ametumwa na Yesu. Na aya hii wanaitumia na kupotosha aya hii, kuambia umma Muhammad, Yesu alimtabiri Muhammad kwa aya hii, lakini hawaimalizii hiyo aya. Na nataka nikuambie mafundisho ya Waislamu kuhusu Biblia na kupachika Uislamu ndani yake. Wanasoma andiko lenye majibu aya iliyotangulia au majibu aya ya chini yake, lakini wanaishia pale kati, hawamalizi sentence. Ndicho wanachokifanya. Sasa kwa ule uongo huo huo umenikumbusha kitu kwa swali lako. Ngoja tusome hapa nikuonyeshe kitu kingine ambacho kinafanywa na wao. Kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza nitasoma mstari wa 13 na wa 14, alafu nikuonyeshe kitu ambacho kinafanywa na waadhiri wa Kiislamu, wale wanaitwa waadhiri. Nakumbuka nitatoa ushuhuda wangu baadaye ikipendeza wakati mwingine. Kitabu hiki cha Waefeso sura ya kwanza aya ya 14 kuna andiko hili, nitasoma mstari ambao wao wanavyousoma, alafu mimi nitarudia kutoa ufafanuzi wa mstari huu. Mstari huu unasema, ndiye aliye arabuni. Hilo neno arabuni ndilo wanalolibeba, ndiye aliye arabuni. Sasa wanaposoma wanaanza mstari wa 13 wanaishia ndiye aliye arabuni. Lakini naisoma kwanza hii aya ya 14, alafu nisome wanavyoisoma wao. Aya 14 inasema, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kwa sifa ya utukufu wake. Aya imeisha. Yeye anaposoma, kwa sababu kuna neno arabuni, anasoma hivi. Aya 13 anaanza, anasema, ninyi pia katika huyo mmekwisha kusikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri wa Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye harabuni. Takbir. Sasa inabidi ulizwe, aliye arabuni ni nani? Inabidi ujibu bwana, aliye arabuni wewe umjue aliye arabuni. Aliye arabuni ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapachikwa hapo Muhammad.
Na hapo mwalimu imezungumziwa kabisa roho. Kwa hiyo Muhammad ni roho.
Muhammad ni roho wanasema. Wanasema kuna roho ya mwanadamu, kuna roho malaika, kuna roho Mungu, kuna roho ya utendaji. Kwa mfano huyu ana roho mbaya sana, huyu ana roho nzuri sana. Kwa hiyo wanazungumza hizo roho kama saba wanazitaja wao na kutoa mafafanuzi. Kwa hiyo wanapotaka kumpachika Muhammad kwa uongo wao kwenye Bible, wanasoma Andiko hili pamoja lile ulioliulizia swali. Sasa hapa nataka nikueleze maana ya neno arabuni iliyotajwa hapa. Maana ya neno arabuni iliyotajwa hapa ni rehani, dhamana. Uandishi wake huandikwa kwa herufi ndogo ndogo. Hii neno unalipata pia kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 5. Haya maswali yanakuja ghafla, nikikumbuka nikisahau utanisamee. Lakini waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 5. Sura ya kwanza mstari wa 5, waraka wa pili kwa Wakorinto 1:5, maandiko yanasema hivi: kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo, hapana, sio hapo, ngoja nikumbuke. Basi kadi tu aya 5, 5 5, sura ya 5 aya 5 Wakorinto wa pili nasema hivi: bali yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno lilo hilo ni Mungu, aliyetupa arabuni ya Roho. Bali yeye aliyetufanya kwa neno hilo hilo ni Mungu aliyetupa arabuni ya Roho. Sura ya 5 aya ya 5. Na Wakorinto wa pili sura ya kwanza aya ya 22. Wakorinto wa pili sura ya kwanza aya ya 22 ina maneno yafuatayo: basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu. 22. Naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Kwa hiyo Efeso 1:14, arabuni iliyotajwa pale ni ile dhamana, rehani ambayo Mungu ametupa katika roho zetu kwa ajili ya kupata utukufu ulio katika Kristo Yesu katika ufalme wake. Haina maana ya nchi. Sasa nchi inaandikwaje? Arabuni hizi zote hapa zimeandikwa kwa herufi ndogo ndogo ikiwa na maana ya rehani. Sasa nchi inaandikwaje? Wagalatia sura ya kwanza mstari ule wa 17. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 17 kuna maneno yafuatayo. Inasema hivi: wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Sasa neno Arabuni iliyotajwa hapa, herufi ya kwanza ni kubwa, ikionyesha ni nchi. Kwa hiyo herufi yoyote ya kwanza inapokuwa jina lolote la nchi linapoandikwa, herufi ya kwanza lazima iwe kubwa. Jina la mtu linapoandikwa, herufi ya kwanza lazima iwe kubwa. Sasa kwa nchi, Arabuni imetajwa katika Wakorinto, katika Wagalatia 1:17, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Na Dameski hapo D ni kubwa. Arabuni iliyotajwa hapa A ni kubwa. Arabuni iliyotajwa katika Waefeso 1:14, Wakorinto wa pili 5:5, Wakorinto wa pili 1:22 ni herufi ndogo ndogo zikiwa na maana ya rehani au dhamana ya roho ambayo tumepewa katika nafsi zetu katika utukufu ulio katika Kristo Yesu, tufae kwenda mbinguni. Kwa ndugu yangu, ulipouliza swali ya kwamba mbona unapingana na Yesu? Yesu alimtabiri Muhammad. Kama Yesu alimtabiri Muhammad, atakuwa amemtabiri kama nabii wa uongo. Nabii wa uongo hakumtabiri kama Mungu aliyeumba, nabii wa kweli aliyetumwa na Mungu. Ndio pale alipotuambia Yesu, mimi wa kwanza na wa mwisho. Watakuja manabii wa uongo wamevaa ngozi za kondoo, mtawatambua kwa matunda yao. Ndio alimtabiri hivyo. Kwa hiyo Yesu alimtabiri Muhammad kuwa nabii wa uongo, hakumtabiri Muhammad kuwa nabii wa Mungu wa kweli. Na utabiri hautajwi jina, utabiri utajwa dalili, ili mtakapoziona dalili ndipo mumtambue yule aliyetabiriwa ni nani. Amina. Amina.